Pia vile vile tukumbuke simu zetu kuziweka mazingira yaliyokuwa sawasawa na safu ile iliyo.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط.
أجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, amma ba'd. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa al-karim, chukue fursa kwa mara nyingine tena niwahusieni pamoja na mimi mwenyewe kuyafuata na kuyachukua tuliyoyasikiliza kwenye hutuba, kwa sababu pia kwa upande mwingine ni maisha halisi kabisa katika zama tunazoishi nao, kwamba mtu akipiga hatua habari ya ibada hana, wala kufanya kinachohusiana na kuipeleka dini yake mbele hana. Cha kwanza tukirudi, ndugu zanguni, nikiwaeleza jambo la kwanza kabisa kwamba ni bora ukatosheka na hali uliokuwa nayo katika muda huu, bimaana hali unayokuwa nayo hivi sasa, unakula kwa namna mbalimbali, au unakula kile ambacho kinakukidhi we na familia yako, na mnamshukuru Mwenyezi Mungu na maisha mengine yanasonga. Hiko ni bora zaidi kuliko ukapata kile kitu ambacho kinakupa wasiwasi, yani ukapata zile mali lakini bado roho yako ikawa iko juu. Kuna watu wana pesa na ibada hawafanyi, lakini ukienda kwenye majumba yao, kwanza kunako kamera, fensi imepigwa kubwa, lakini waya fensi upo, lakini yule waya wa security fence upo. Lakini si hivyo tu, bado hajatosheka na kaweka na Masai getini.
Lakini bado si hivyo tu, bado kwenye hali yake anatetemeka, nini kitanikuta? Lakini mwenzangu na mimi, nyumba zetu saa zingine unaenda ukakuta hazina hata fensi. Sisi tunamkabidhi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia na riziki zetu sisi tunamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kana kwamba wenzetu wao hawamkabidhi Allah, hapana, kwamba yale matatizo waliokuwa nayo ni makubwa sana kutokana na utajiri wao waliokuwa nao, kwamba anakuta na ndugu karibu takriban 30, 20, wote wanamtegemea yeye. Lakini si hivyo tu, ndani ya mwili wake ana magonjwa takriban 6, ana presha, ana kisukari mtu huyo, mwili mmoja. Lakini si hivyo tu, mpaka baadhi ya vyakula ameshauriwa na daktari kwamba ale vyakula hivi usile hivi ule. Sasa ni kuonesha mwenzangu na mimi tunaopata ile riziki ya kawaida tu ya kujihimili kwenye maisha yetu, lakini pia na ibada tunafanya ni aula zaidi kuliko kulilia utajiri ambao ndani yake una matatizo na una tabu. Kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kukutajirisha atakutajirisha kwa namna yake au kwa namna nyingine. Na tunaambiwa saa zingine kuna vitu tunavyoviomba sisi hatujibiwi kwa wakati, ila tunajibiwa kwa vitendo. Kwamba unaweza ukaomba Mwenyezi Mungu akujalie mali, lakini akakunyima mali, lakini ndani ya miaka miwili mitatu wewe haujapata kwenda hospitali zaidi ya kuishia panado tu. Lakini unaweza ukaomba kitu kingine Mwenyezi Mungu akakupa badali, angelikupa kile bimaana ile ungetumia na bado ungeendelea kuomba, lakini Mwenyezi Mungu amekunyima kile kisha akakuhifadhi na kitu kingine. Kwa hiyo huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali tulizokuwa nazo, kwa sababu yeye ndo anatujua nje ndani, yeye ndo alotuumba. Kwa hiyo yeye ndo anatujua matatizo tuliokuwa nayo na shida tulizokuwa nazo. Kwa hiyo sisi kikubwa ni kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie pale ambapo panahitaji kufanyiwa urahisi, lakini na atufungulie milango pale ambapo tunahitajia kufunguliwa kwa kheri. Lakini pia nichukue fursa nyingine ya kuwakumbusha Waislamu kwamba Ijumaa hii tuliokuwa nayo, Ijumaa inayofuata ni ya pili, inayofuata ndiyo shughuli yetu itakuwa ni mwezi wa 9 tarehe 5.